Miongoni mwa visa vya ajabu na thubutu kusema kwamba ni muujiza unaoonyesha ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotaka jambo huliambia kuwa na likawa pale pale, kun fayakun. Ni kile kisa ambacho wanahadithia waokoaji ambao wanaoshughulika na masuala mazima ya kuokoa watu kutoka katika ardhi au katika mibomoko ya mtetemeko wa nchi ya Uturuki. Wanasema wakati wanashughulika kuokoa watu walishtukizwa na mwanamke mmoja ambaye anasema akiwapigia kelele na kuombeni, tafadhalini, hapa katika mibomoko hii kuna watoto wangu wawili ambao wapo hapa na wapo hai, na kuombeni waokoeni. Basi wale watu wakamsikiliza huyo mama, wakafanya haraka na pupa kuanza kuchimba na kuchimba na kutoa matofali mara chuma, hadi wakahakikisha kwamba kweli kuna watoto wawili ambao wapo chini ya ardhi, tena wapo hai. Mmoja ana umri wa miaka 3. Walipowatoa tu wanamtafuta yule mama kulia kushoto, hakuna athari ya yule alikotoweka, alikofutika, haijulikani mpaka dakika hii. Ina maana alikuwa hayupo pale ambapo katika sehemu ya uokoaji. Walipotoa wale watoto wakawaambia kwamba kuna mama mmoja ambaye anasema ni mama yenu amekuja kutuambia kwamba nyie mpo hapa, ndio maana tukachimba hadi mkatoka. Wakauliza mama gani? Asema mama yenu amekuja hapa. Asema mama yetu sisi alishakufa miaka 3 nyuma. Ya subhanallah, ya subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, ni kiumbe gani ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekituma kije pale kuambia waokoaji hapa kuna watoto wawili ili wapate kuokoa? Sijui wewe unapata faida gani kupitia hichi kisa kifupi na mazingatio gani ambayo unapata. Lakini pia katika kisa chetu cha pili katika klipu ya leo, wapendwa watazamaji, ni yule mwanamke ana hadithi ya mwenyewe, tukiendelea kupata yakini na amri za Mwenyezi Mungu na kun fayakun. Mwanamke huyu ana hadithi ya mwenyewe na kusema kwamba nilipokuwa katika katikati ya ardhi au chini ya mibomoko ambapo nimezungukwa na giza totoro, sioni chochote, nilimwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua, nikamwambia hivi: ewe Allah, haukuniua mtetemeko, kitaniua kiu. Anasema haikuchukua muda isipokuwa mvua ikanyesha, mvua ikanyesha, na nikaanza kunywa maji ya mvua na nikatabasamu na nikajua kwamba sintokufa na nitaokoka na hili jambo la mahala. Allah ananitakia uhai. Husnu dhann billahi Subhanahu wa Ta'ala. Kisa cha tatu, ndugu zangu Waislamu, siku 3 kabla ya mtetemeko, anasema mmoja katika wapangaji alikuwa amepanga katika nyumba moja. Anasema mwenye nyumba, mmiliki wa nyumba alinifukuza katika nyumba siku 3 kabla ya mtetemeko kwa madai ya kwamba anataka kuongeza kodi ya juu kwa kiwango ambacho mimi siwezi kabisa kulipa, na anajua hilo. Anasema ukapita mtetemeko, tukajikuta mimi na mwenye nyumba tunakota moto katika seredani moja. Yeye amekuwa hana nyumba na mimi vile vile sina nyumba. Sijui faida zipi ambazo unazipata mpendo mtazamaji kupitia kisa cha mama ambaye alisema kwamba hapa kuna watoto wangu na akatoweka. La pili, yule ambaye alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua ya kwamba ewe Allah, sikuuawa na mtetemeko, kitaniua kiu. Na kisa cha tatu cha mpangaji. Sijui faida zipi ambazo unazipata mpendo wa mtazamaji, tuandikie katika komenti. Mkono kwa mkono hadi peponi.